Katika hali ya kushangaza, sakata limeweza kuibuka jipya kwa mara nyingine tena kati ya Diamond Platinumz pamoja na Hamisa Mobetto. Wakati huo tunafahamu kabisa kwamba watu walishaga kuwa wamesahau kabisa kwamba kulishawahi kutokea mgogoro ama sintofahamu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platinumz. Tunafahamu mara mwisho watu hawa walikuwa wanagombana ama walikuwa wanazozana kutokana na ishu nzima ya mtoto ambaye tunafahamu ni Dylan Abdul, ambaye tulikuwa tunafahamu kwamba ni mtoto wa Diamond Platinumz, lakini baadaye mambo yakaja kuishia, Hamisa akakubali kwamba huyu mtoto basi acha akae naye na akampa ubini wa Mobetto. So mtoto akatoka kuitwa Dylan Abdul mpaka kuitwa Dylan Mobetto. Lakini baada ya hayo yote kupita, baada ya muda mrefu sana kupita, tunafahamu huko nyuma kwanza, before Diamond hajamkataa, alikuwa anamchukulia Dylan ni moja ya watoto wake kama vile ambavyo ilivyo kwa Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Naseeb Junior. So kwa nini Diamond Platinumz alikuja kubadilika baadaye, mimi na yeye hatujui, lakini kumbuka kuna mapya ambayo yalishigi kutokea nyuma yaliyomfanya Diamond akaandikaga ujumbe fulani mzito sana kuhusiana na Dylan, alafu baadaye ye mwenyewe akaja kugeuka ujumbe wake kwa kumkataa huyo mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa this time kuna hili jipya ambalo limeweza kuibuka tena kuhusiana na hii issue ambayo wengi tulishakuwa tumeipotezea kabisa. Sasa kabla sijakupa hii update hapa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Sasa kama kawaida tunafahamu, mtakuwa mnakumbuka vizuri sana huu ujumbe ambao Diamond aliushiaga kupitia Instagram account yake mwaka 2018 baada ya kuandamwa na watu wengi sana na mashabiki wengi sana kusema kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wake. Tunafahamu mengi sana alisemwa kwamba Diamond analea mtoto ambaye sio wa kwake kwa sababu Dylan hawafanani kwa chochote, lakini finally Diamond alikuja akashare ujumbe huu hapa hivi ambao acha nikusomee hapa alafu then nitakuja kukwambia nini hasa ambacho kimeweza ku happen kwa sasa hivi. Diamond aliandika, "This is my kid and he will forever be my kid. Tena my beloved kid. Hakuweza kuwepo kwenye clip iliyopita sababu Lukamba Official hakuwa na clip ya mimi na yeye ya hivi karibuni na si vinginevyo. Alafu cha kushangaza, msiniletee utimu wenu kwa watoto zangu. They are all my kids, nawapenda sana na siwezi mtenga wala kumbagua yoyote." Alafu akamtagi hapo D Dylan. Kipindi hicho kule Instagram Dylan alikuwa anatumia jina hilo hapo hivi la D Dylan, then akaweka alama ya love, alafu pia akaweka alama ya king hapo, I mean emoji ya king hapo. So hii ni ujumbe ambao alishaga Diamond, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 6, kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanadai kwamba Dylan sio mtoto wake. Alikuja akaconfirm hapo na kusema kwamba yeye hawezi kubagua kwa sababu hawa wote ni watoto wake, alafu hataki kabisa kuletewa utimu kwenye watoto wake, na anawapenda wote na hawezi kuwabagua. Sasa this time around, baada ya kupita miaka takriban 7 kama sio 8, tumekuja kuona sasa Hamisa Mobetto amekuja kushare ujumbe huu huu, ni screenshot ya ujumbe huu huu ambao kwenye picha alikuwa anaonekana huyu mtoto wake Hamisa Mobetto, alafu chini ni huu ujumbe ambao alikuwa ameuandika Diamond Platinumz mwaka 2018 kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ameshare tu alafu hakusema chochote, kitu ambacho kimeibua hisia mpya na watu wengi kujiuliza kuna nini hasa mpaka inafikia hatua Hamisa Mobetto anashare ujumbe huu hapa hivi ambao ni screenshot ya ujumbe wa miaka 8 iliyopita kuhusiana na Diamond kuweza kumkataa mtoto wake. Of course ni miaka 8, yes, kumkataa mtoto wake. Sasa kuna nini hasa ambacho Hamisa ameweza kukiwaza zaidi, kwa sababu ukipita pale kwenye Snapchat account yake utakuja utaona kabisa huu ujumbe kwamba ameweza kushare, lakini hajaweza kuandika neno lolote. Maybe kuna kipi ambalo ama kuna jipi ambalo linaweza kuwa linakuja huko mbele, tusubiri tuje kuona. Lakini siku zote lazima kutoka kuna sababu iliyomfanya huyu Mobetto akaweza kushare ujumbe huu kuhusiana na mtu ambaye haongei naye, hapatani naye na aliweza kumkataa mtoto wake. Sasa komenti yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani kunaweza kuwa kuna lipi hasa ambalo limepelekea Hamisa kuweza kushare ujumbe huu, kuweza kushare screenshot ya ujumbe huu ambao Diamond aliuandikaga mwaka 2018 kuhusiana na yeye kutokumkataa mtoto wake kama vile ambavyo watu walikuwaga wanadai kwamba huyu sio mtoto wake, ijapokuwa baadaye alikuja akamwacha? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.